Kwa jinsi ambavyo mapenzi ya Poshy Queen na Harmonize yalikuwa ni mazito sana mpaka kupelekea kuona kama wameachana hivi. Sasa leo nakuletea hii habari inayotrend sasa hivi huko mitandaoni. Wadau pamoja na mashabiki mbalimbali wameshangazwa sana na haya ambayo yameweza kusemwa siku ya leo. Watu wengi wameweza kudiscuss na kuweza kuyaongelea kwa ukaribu zaidi taarifa hii ambayo naenda kukusogezea hapa. Sasa kabla ya yote nikukumbushe tu mambo matamu ni mengi sana hapa hapa. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi ili usiachwe na habari kama hizi pale tu ambapo tutakuletea kama zilivyo. Cha kufanya wewe ni kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usiweze kupitwa na habari moto moto zaidi ya kila siku zinavyozidi kutokea. Sasa habari hii kubwa inahusisha Poshy Queen kuwa ni mjamzito, na tena uzuri zaidi kwa makini naomba unisikilize, ujauzito huu inasemekana ni wa Harmonize Konde Boy. Bwana Konde Boy pamoja na Poshy Queen tunafahamu kwamba baada tu ya Harmonize kuweza kuachana na Kajala, na tuliona aliweza kupitia mahangaiko kadhaa mpaka akaja kudondoka kwenye penzi zito la bidada Poshy Queen, mrembo huyu kama tunavyomjua. Of course Poshy, ukizungumza wanawake wenye vigezo, na ana vigezo kweli kweli. Mdada fulani hivi ana sura nzuri lakini pia ana umbo lake zuri. Hata hivyo pia ni mfanyabiashara wa masuala mazima ya urembo pamoja na fashion. Harmonize aliweza kunasa kwenye penzi la Poshy Queen. Tuliona vile ambavyo mambo yao yalikuwa yakienda resi sana, mitandao iliweza kuchangamka kwa muda fulani hivi baada ya Harmonize kuonekana akiwa katika dating relationship pamoja na Poshy Queen. Sasa makubwa ambayo yalianza kushangaza watu baada ya kumwona Harmonize akiwa ana bang na kupop out pamoja na mwanamama Malaika Cute. Tunajua Harmonize ni mtu fulani wa kupenda mizigo mikubwa. Hivyo basi aina ya wanawake ambao wanakuwa na date nao ni wanawake ambao wana mizigo mikubwa mikubwa, mashepu yenye kueleweka yaliyokwenda shule. Ukiangalia hata listi ya wanawake ambao Harmonize amedate nao utaelewa hiki ambacho mimi nakielezea hapa. Sasa Harmonize binafsi yeye mwenyewe ameonekana kuposti kwenye page yake ya Instagram kuashiria kwamba anaenda kuitwa baba kwa mara ya pili tena. Ikumbukwe Harmonize ana mtoto wa kike mmoja Zuhura ambaye anamuita Zuu Konde. Sasa hii itakuwa ni bahati nzuri kama Poshy atamleta mtoto wa kiume, na Poshy Queen yeye mwenyewe ana mtoto wa kike pia, na hivyo basi tulikuwa tukimuona mara kwa mara Harmonize alivyokuwa akiwachukua mtoto wake Zuu pamoja na mtoto wa Poshy akienda kuwatembeza, lakini pia na kuwapeleka supermarket kuweza kupata ice creams na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena, tukasikia bwana hawa watu wameweza kugombana na kupishana, lakini hatukuweza kuthibitishiwa moja kwa moja kwamba kuachana kwao kulikuwa kwa marumbano, maugomvi pamoja na mambo ambayo hayaeleweki. Tuliona tu wamekula kimya, kila mmoja amefanya mambo yake na maisha mengine yakaendelea. Sasa mambo ya kusema kwamba ghafla Harmonize ana mzigo wake kwa bibi ya Poshy, yani ujauzito wa Poshy ambao umegundulika na madaktari, moja kwa moja baba ni Harmonize. Na kwa usahihi kabisa unajua kwamba Poshy amekuwa katika mahusiano serious na Harmonize na wamekaa muda mrefu kidogo. Of course ni muda ambao hata ujauzito kupatikana sio kitu cha kushangaza. Unajua tena vile watu kishakuwa karibu kwenye malavidavi, masuala mazima ya kupeana ujauzito hapa na pale inakuwa ni kitu cha kawaida. Sasa Harmonize anaonekana amelipokea hili kwa furaha kubwa sana. Poshy Queen mwenyewe pia anaonekana pia amefurahi. Sasa hatujui hawa watu watarudiana ama vipi.